Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Elimu ndio inafanya kazi kubwa ya kuandaa sera, ya kuandaa mitaala, inaandaa sheria, lakini inawaandaa waalimu, inaandaa teaching and learning resources kwa maana ya vifaa vya kufundishia na kujifunzia, lakini inaandaa miundombinu. Wizara hii ikishakamilisha kazi yake inakabidhi TAMISEMI kwenda kutekeleza haya ambayo wameyaandaa wao. Hapa ndiko tunakoenda kuwa na mkanganyiko wa utekelezaji wa malengo ambayo yamewekwa ya wizara hii ya elimu. Mheshimiwa Spika, mabadiliko haya yalifanyika wakati tumeingia kwenye ugatuaji wa D by D wa Wizara ya Elimu kukabidhi majukumu yake kwenye Wizara ya TAMISEMI kwenye utekelezaji. Changamoto ninayoiona Mheshimiwa Naibu Spika ni ongezeko la gharama katika uendeshaji wenye hili la elimu. Leo TAMISEMI yuko naibu waziri anayeshughulikia elimu, yuko naibu katibu mkuu anayeshughulikia elimu, lakini yupo mkurugenzi anashughulikia elimu. Hali kadhalika ukienda kwenye Wizara ya Elimu hivyo hivyo. Lakini wakati tunahama, sababu zilizotufanya tuhame, tuache kushughulikia Wizara ya Elimu iache kushughulika na walimu moja kwa moja ama na elimu kuanzia chini mpaka mwisho, tuliangalia sababu mbalimbali, sababu ambazo leo inawezekana haziko validi. Nataka kuiomba serikali irudi tena ikatazame jambo hili kama bado lina tija kuwaachia Wizara ya TAMISEMI kusimamia swala la elimu. Lakini kama haiwezekani, tumewapa kazi hii wadhibiti ubora. Wadhibiti ubora ni kama TCU kwenye level ya vyuo vikuu, wao wako kwenye level hii ya chini. Wadhibiti ubora hawa ni kama CAG, lakini tumewaacha wadhibiti ubora. Ukiangalia kazi wanaoifanya haiendani na kile ambacho kinatakiwa kufanyika. Wizara ya Elimu ilipaswa kuwekeza zaidi kwa hawa wadhibiti ubora, ndio daraja, ndio injini yao. Sasa injini ambayo inawapa taarifa ya kwenda kusimamia utekelezaji kwamba TAMISEMI wamefanya nini, wao waletee taarifa. Injini hii haifanyi kazi ipasavyo kwa sababu haijawezeshwa. Nataka kuiomba serikali iende ikahakikishe inawawezesha wadhibiti ubora kufanya kazi yao vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo langu la pili ambalo ningependa pia nilichangie na pia napenda nifanye rejea ya Mwingereza John Ruskin ambaye ni mwandishi nguli na ni mwanafalsafa. Huyu alisema, naomba ninukuu, "Quality is never an accident but a result of intelligent effort." Kwa tafsiri isiyo rasmi, ubora hauji kama ajali bali ni matokeo ya fikra nzuri. Mheshimiwa Naibu Spika, mtaala wetu unazungumzia competence based education kwa maana ya ujuzi. Utekelezaji wake ni knowledge based education. Na hapa nataka niipongeze serikali, Wizara ya Elimu, hasa kupitia Taasisi ya Elimu Tanzania. Wanaandaa vitabu ambavyo ni vinazungumzia competency based education, COBET. Lakini shida ninayoiona, anayekwenda kutumia vitabu hivi ni mwalimu ambaye hajaandaliwa kwenye ujuzi. Changamoto hii itakuwa kubwa sana. Wamefanya semina kwa walimu wa shule za msingi, semina ya muda mfupi, lakini sekondari bado. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, kama unaandaa vitabu ambavyo vinazungumzia ujuzi, lakini elimu unaenda kuitoa ni ya maarifa, usitarajie utakuwa na elimu bora. Kwenye bajeti hii ambayo kimetengwa, serikali isiwekeze tena, isiwekeze zaidi kwenye infrastructure. Tuende tuwekeze kwenye teaching and learning, tuwekeze kumwezesha mwalimu, tumpe mwalimu ujuzi, mwalimu akasome kile kitabu, kwa sababu ukizungumzia kitabu cha competence, maanake mwalimu asome kitabu aelewe, aweze kugenerate mawazo yake. Lakini sasa ukiacha hivi, mwalimu ataenda kutafuta handout mtaani ambayo ina majibu tayari, anarahisisha ufundishaji. Lakini mtu wa pili hapa ni mpimaji. Mpimaji hapa ni baraza la mitihani. Baraza la mitihani, Mheshimiwa Naibu Spika, wabunge ni mashahidi. Mtoto anaanza darasa la kwanza mpaka la saba, anaenda kupimwa kwa masaa hayo, lakini hakuna continuous assessment. Kulikuwa na haja gani ya huyu kufanya annual examination kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini mwishoni tunaenda kuchukulia mtihani wa mwisho, tunaacha continuous assessment. Lakini mtoto anamaliza darasa la saba anafanya hata hesabu kwa multiple choice. Are we serious? Alafu nataka aende form 1, aende huyu akaanze sasa kugenerate mawazo, haiwezekani. Na leo baraza la mitihani wamekuja na digital marking. Digital marking, mwalimu mwenyewe hayuko digital. Lakini digital marking hii inazingatia competence ambayo inaandaliwa na Taasisi ya Elimu ya Tanzania. Hapa ninaiona disconnection kati ya muandaaji wa vitabu, lakini anayekwenda kufundisha vile vitabu na anayekwenda kupima, kuna disconnection.
Ninaliona anguko la elimu kesho kama hatujaenda kusimamia hii mifumo yetu vizuri ifanye kazi kwa pamoja. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka jana nilichangia eneo la ujuzi la ufundi na nilitoa mfano mzuri sana. Iko tume ya mipango ilitoa ripoti yake 2014, iliongozwa na Dr. Mpango ambaye leo ni makamu wa rais. Katika ripoti yake ilisema elimu ya ujuzi inayotolewa haiendani na soko la ajira tulilonalo. Kwa nini? Kwa sababu ya maandalizi ambayo tunayafanya. Kwa nini? Kwa sababu tumefuta FTCs. Leo ukienda VETA, ukienda huko kwenye FTCs, wote wanatoa degree. Tumeacha kuandaa wataalamu, tunaandaa wasimamizi, administrators, managers. Sasa hao wataenda kumsimamia nani wakati hakuna mtu aliyeandaliwa? Nataka nitoe mfano mdogo, Mheshimiwa Spika. China mwaka 2014 walirudisha vyuo vikuu 600 kuwa vyuo vya kati, kwa sababu walitambua soko kubwa ambalo linatakiwa leo ni kuandaa wataalamu badala ya kuandaa wasimamizi. Sisi leo hawa NACTE, NAVCTE whatever wanaitwa na TCU, hatujajua nani kati yao wanasimamia vyuo vikuu, kwa sababu huku NACTE kuna vyuo vikuu na huku kuna vyuo vikuu. Nataka kuiomba serikali, hatujachelewa, vyuo vya kati turudi kuimarisha vyuo vyetu vya kati ili kuweza kupata vijana wazuri ambao watani. Naomba nipongeze serikali. Mwaka jana pia tulizungumza jambo jema sana hapa juu ya vijana ambao wanamaliza kidato cha nne kuweza kupata fursa ya kuweza kupata elimu ya ufundi. Serikali imetoa fursa kwa miezi 6 na inawalipia vijana hawa kwenda kwenye vyuo vyetu vya ufundi. Hili jambo jema sana. Na sasa imetoa fursa nyingine. Hili jambo jema sana. Lakini je, follow up ya hawa vijana wetu, na hili jambo linatakiwa liwe continuous, liwe kwenye bajeti, lisiwe ni jambo ambalo wanaweza wakaamka leo serikali kaamua, kesho wasiamue, na kama hawana fedha hauwezi kwenda huko. Motivation ni jambo la msingi sana. Msingi wa elimu Tanzania ndio msingi wa maisha ya Watanzania. Haiwezekani elimu yetu ikawa tofauti na maisha tunayoishi sisi. Anazungumza hapa, anazungumza Profesa Kishimba. Profesa Kishimba anazungumza, huwezi kupata majibu. Ukimsikiliza vizuri, anatuonyesha wapi tumetereza na huko tulikotereza. Manake sisi hatutaki kujikwamua, tunataka kuacha tufuate mawazo anayoyazungumza. Kwa mawazo yake, manake hakuna sababu ya mtoto kumpeleka shule. Sasa serikali iwe inatoa majibu. Kama anazungumza mtoto umempeleka shule anarudi nyumbani, hawezi kuuza ng'ombe wengine ampeleke mwingine. Maana yake hakuna sababu kumpeleka mtoto shule. Tutoe majibu na tuonyeshe umuhimu wa elimu.
Asante Mheshimiwa Sima kwa mchango.